Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awarehemu waasisi wetu wa Mapinduzi, viongozi na wananchi wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Ndugu wananchi, kuanzia tarehe 20 Disemba 2024 tulianza shughuli mbalimbali za kuadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi kote Unguja na Pemba, tukiwa na kauli mbiu isemayo miaka 61 ya Mapinduzi, amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu. Nachukua fursa hii kuwashukuru wananchi kwa kuifasiri kauli mbiu hiyo kwa vitendo na kujitokeza kwa wingi katika matukio mbalimbali yaliyoandaliwa kwa ajili ya sherehe za maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi. Ni matarajio yangu kuwa na kesho, siku ya kilele, mtajitokeza kwa wingi katika uwanja wa Gombani ili kuhitimisha sherehe zetu. Ndugu wananchi, miaka 61 ya mafanikio ambayo nchi yetu imeyapata, msingi wake ni mapinduzi matukufu ya mwaka 64 pamoja na jitihada za wananchi na viongozi wa awamu zote zilizotangulia. Serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani miaka 4 iliyopita imefanya juhudi za kuyaendeleza mafanikio yaliyopatikana na kuhakikisha Zanzibar inazidi kupiga hatua za maendeleo katika sekta zote pamoja na kudumisha misingi ya amani, uzalendo na umoja wa kitaifa. Aidha, wakati nikizindua Baraza la Wawakilishi mwaka 2020, nilibainisha dhamira ya serikali ya awamu ya 8 ya kuyadumisha malengo ya mapinduzi kwa kuleta mageuzi ya kiuchumi ili kuongeza kasi ya maendeleo na ustawi wa maisha ya wananchi wa Zanzibar. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio ambayo tunaendelea kuyapata ya kuifikia dhamira hiyo katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 8. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, tunafurahia mafanikio makubwa tuliyoyapata katika kudumisha amani, umoja na mshikamano, pamoja na hatua tulizofikia katika kukuza uchumi, ujenzi wa miundombinu, uwekezaji na biashara, kuboresha huduma za jamii na kuimarisha demokrasia na utawala bora. Uchumi wa Zanzibar umeendelea kuimarika ambapo hadi kufikia mwezi Septemba mwaka 2024 uchumi umekuwa kwa kasi ya asilimia 7.5. Pato la taifa kwa bei za soko nalo limeongezeka kufikia thamani ya shilingi trilioni 6.04 mwaka 2023 kutoka shilingi trilioni 4.78 mwaka 2021, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 26. Kuongezeka kwa pato la taifa na kasi ya ukuaji wa uchumi kumesababishwa na kuimarika kwa sekta ya huduma iliyokuwa kwa wastani wa asilimia 9.9 mwaka 2023 kutoka wastani wa asilimia 1.3 mwaka 2021. Sekta ndogo ya huduma za watalii imeimarika zaidi. Watalii waliotembelea Zanzibar wameongezeka kwa asilimia 145 kwa kipindi hicho. Kadhalika, kuongezeka kwa mapato ya serikali kwa asilimia 51 kutoka shilingi bilioni 858.2 mwaka 2020-2021 hadi kufikia shilingi trilioni 1.3 mwaka 2022-2023. Hali ya mfumuko wa bei imeendelea kudhibitiwa na kubaki katika tarakimu moja. Hali ya mfumuko wa bei imekuwa ya kupanda na kushuka kutokana na kuongezeka kwa bei ya bidhaa na huduma katika soko la dunia. Kwa Zanzibar, kasi ya mfumuko wa bei ilipungua hadi asilimia 4.5 mwezi wa Novemba 2024. Ndugu wananchi, tunafurahia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika jitihada zetu za kuvutia wawekezaji. Kasi ya uwekezaji nchini imeongezeka ambapo jumla ya miradi 449 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 5.9 imesajiliwa na Mamlaka ya Vitega Uchumi Zanzibar, inayotarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 22,966. Miradi hiyo inahusisha uwekezaji katika sekta ya hoteli yenye jumla ya miradi 169, biashara za majengo miradi 99, viwanda miradi 43, kilimo miradi 28, michezo miradi 28 na sekta nyinginezo miradi 82. Kwa lengo la kuimarisha uwekezaji katika sekta ya uchumi wa bluu, serikali kupitia ZIPA imeruhusu uwekezaji katika visiwa vidogo vidogo. Hadi sasa ZIPA imesajili miradi ya uwekezaji katika visiwa 17 ambapo jumla ya dola za Marekani milioni 377.5 zinatarajiwa kuwekezwa.
Aidha, serikali inaendelea kuchukua hatua za kuvutia wawekezaji na kutangaza fursa zilizopo katika maeneo ya bandari jumuishi ya Mangapwani, huku ujenzi wa miundombinu ya barabara, maji na umeme kwa ajili ya maeneo ya uwekezaji ukiendelea. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuleta mapinduzi ya kiuchumi, serikali inaendelea na hatua za kuwawezesha wananchi kiuchumi ili kupambana na umaskini. Mafanikio yanayoendelea kupatikana katika utekelezaji wa dhamira hiyo ya serikali, jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 35.2 imetolewa na Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kwa wananchi 24,111 wakiwemo watu wenye ulemavu 373. Mikopo hiyo imetolewa na sekta mbalimbali zikiwemo biashara, kazi za mikono, ujenzi, kilimo na ufugaji. Kati ya wanufaika wa mikopo hiyo, asilimia 40 ni vijana. Aidha, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 60 kwa ajili ya kuwanufaisha wajasiriamali. Ndugu wananchi, katika kuwapatia mazingira bora ya kufanya shughuli zao wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo, serikali imekamilisha ujenzi wa masoko makubwa ya Mwanakwerekwe na Jumbi ambapo mwezi Novemba 2024 nimeyazindua. Kukamilika kwa masoko hayo kumewawezesha zaidi ya wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo 7,000 kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri na ya kudumu. Napenda kuwajulisha wananchi kuwa soko la Chuini pamoja na kituo cha mabasi kilichopo eneo hilo tunatarajia kulifungua mapema mwaka huu wa 2025. Aidha, serikali imeendelea na ujenzi wa masoko madogo katika mikoa na wilaya zote Unguja na Pemba kwa madhumuni ya kuimarisha mazingira ya biashara ili kuepuka kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Ndugu wananchi, kwa upande wa sekta ya viwanda, jitihada za kuvutia uwekezaji katika viwanda nchini zimepata mafanikio. Katika kipindi hiki juhudi zaidi zimewekwa katika uimarishaji wa miundombinu ikiwemo barabara, umeme na huduma za maji safi na salama katika maeneo yanayolengwa kuanzishwa viwanda. Jumla ya shilingi bilioni 33.12 zimetumika kwa ujenzi wa miundombinu katika eneo la Dunga Zuze. Jitihada za kuvutia uwekezaji katika eneo hilo zimefanikiwa ambapo tayari serikali imeshatoa hati za ukodishaji wa ardhi kwa wawekezaji 7. Wawekezaji hao wataanzisha ujenzi wa viwanda vikiwemo viwanda vya kutengeneza dawa za binadamu viwili, kiwanda cha kuunganisha pikipiki, bajaji na gari zinazotumia umeme. Chengine ni kiwanda cha kuzalisha bidhaa mbalimbali za plastiki pamoja na kiwanda cha kuzalisha nguo. Aidha, uwekezaji mwingine ni wa kiwanda cha kuzalisha bidhaa za chuma pamoja na ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa jua megawati 50 utakaotumika katika eneo la Dunga na wa ziada utaingizwa katika gridi ya taifa. Ni matarajio yetu kuwa kukamilika kwa miradi hiyo kutazidi kuimarisha mchango wa sekta ya viwanda katika pato la taifa kutoka asilimia 20.8 ya sasa na kufikia asilimia 25 mwaka 2030, pamoja na kuchangia upatikanaji wa ajira, bidhaa na kuchochea kuimarika biashara nchini. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana katika sekta ya uchumi wa bluu ikiwemo uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini, ukulima wa mwani, utalii, bandari na biashara zinazohusiana na usafiri wa majini pamoja na mafuta na gesi asilia. Utalii ni sekta iliyopewa mazingatio zaidi kutokana na mchango wake katika kutupatia fedha za kigeni na ajira. Tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana katika sekta hii kwa kuongezeka kwa idadi ya watalii na kuimarika kwa sekta ya huduma hapa nchini. Idadi ya watalii walioingia nchini imeongezeka kutoka watalii 568,312 katika mwezi Novemba 2023 na kufikia watalii 645,144 katika mwezi Novemba 2024. Idadi hiyo ni sawa na ongezeko la asilimia 14. Ndugu wananchi, katika utekelezaji wa sera ya uchumi wa bluu, serikali imefanya jitihada kubwa katika kuimarisha sekta ya uvuvi na ukulima wa mazao ya baharini ili kuongeza tija katika shughuli hizi na kuchangia ukuaji wa uchumi. Serikali imewapatia wananchi mbinu bora za kutekeleza shughuli zao, vifaa vya kufanyia kazi pamoja na ujenzi wa madiko na masoko ya kuuzia samaki ili wawe na mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Jumla ya boti 1027 za uvuvi na kilimo cha mwani zimetolewa na kuwanufaisha wananchi 32,000 Kati yao asilimia 70 ni vijana na asilimia 90 ya boti za ukulima wa mwani wanufaika wake ni wanawake. Katika kuimarisha miundombinu ya uvuvi, serikali ilikamilisha ujenzi wa diko la samaki la kisasa la Malindi ambalo limeanza kutumika likihudumia wastani wa watu 10,000 na boti za uvuvi 350 kwa siku. Ujenzi wa madiko na masoko mengine ya samaki umeanza katika maeneo ya Mkoani, Pemba na Fungurefu Unguja. Pia serikali inaendelea na ujenzi wa viwanda vya kuongezea thamani dagaa eneo la Kama Unguja na Ndagoni Pemba, sambamba na matayarisho ya ujenzi wa bandari mbili za uvuvi katika eneo la Ngalawa Unguja na Shumba mjini kwa Pemba, pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata samaki katika eneo la Fungurefu mkoa wa Kaskazini Unguja. Jitihada za serikali zimechochea kuongezeka kwa uzalishaji wa samaki wanaovuliwa kwa asilimia 107.2 kutoka tani 38,107 mwaka 2020 zenye thamani ya shilingi bilioni 205.35 hadi kufikia tani 78,943 mwaka 2024 zenye thamani ya shilingi bilioni 618.18. Serikali itaendelea kuwasaidia wavuvi ili kuwajengea uwezo wa kufanya shughuli zao kwa tija, ikiwemo kuwapatia vifaa, mikopo na utaalamu ili wavue kisasa na kufika bahari kuu, pamoja na kuwajengea miundombinu bora ya shughuli za uvuvi. Ndugu wananchi, kwa upande wa kilimo cha mwani, jitihada zilizofanywa za kuimarisha ukulima huo kwa kuwapa vifaa, taaluma na kuwajengea mazingira bora wakulima wa mwani zimepata mafanikio. Ujenzi wa kiwanda cha kusarifu mwani cha Manangwe Pemba umekamilika. Hatua za kuweka mitambo ya kiwanda hicho kwa ubia kati ya serikali na kampuni ya Nutrisun ya Uingereza zinaendelea, ambapo uzalishaji unatarajiwa kuanza katikati ya mwaka huu 2025. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuchakata tani 30,000 za mwani mkavu kwa mwaka, na kitapoanza kazi kitachochea uzalishaji wa zao la mwani na kuwa na soko la uhakika la zao hili. Kwa wastani, ukulima wa mwani unatoa ajira kwa watu wapatao 16,000 ambapo asilimia 80 ni wanawake. Mafanikio yamepatikana ya kuimarisha kilimo cha mwani ambapo uzalishaji wa zao hilo umeongezeka kwa asilimia 124.6 kutoka tani 8,785 zenye thamani ya shilingi bilioni 5.39 mwaka 2020 na kufikia tani 19,716 zenye thamani ya shilingi bilioni 16.14 mwaka 2024. Ndugu wananchi, kuwepo kwa bandari na usafiri wa majini kuna umuhimu mkubwa katika uchumi wa nchi za visiwa kama ilivyo Zanzibar. Tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, jitihada kubwa zimefanywa na serikali katika kuimarisha huduma za bandari zetu na usafiri wa majini. Kwa upande wa bandari, serikali ilifunga mkataba na kampuni ya Africa Global Logistics ili kusimamia uendeshaji wa bandari ya Malindi kwa jina la Zanzibar Multipurpose Terminal. Hatua hii imeleta mageuzi makubwa ya huduma za bandari ya Malindi ambapo idadi ya siku za kuegesha meli zimepungua kutoka 7 hadi 4 kutokana na uboreshaji mkubwa uliofanywa na matumizi ya vifaa na teknolojia ya kisasa. Uwezo wa kuhudumia kontena umeongezeka kufikia kontena 70,768 mwaka 2024, sawa na asilimia 67 ya malengo ya kuhudumia kontena 105,000 kwa mwaka 2025. Hatua ya ujenzi wa bandari kavu ya Maruhubi na kuanza kutumika kutachochea kuongeza ufanisi katika huduma za bandari. Vile vile serikali kwa kushirikiana na mwekezaji imeanzisha bandari ya mizigo katika eneo la Fumba na kuimarisha bandari ya mkoani Pemba ambayo kwa sasa imeanza kutoa huduma za kupokea meli za makontena kutoka nje ya nchi. Ndugu wananchi, hivi sasa serikali inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa bandari ya mizigo katika eneo la Mangapwani. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya barabara katika eneo la bandari hiyo umefikia asilimia 40, ambapo tayari kilomita 5.8 kati ya kilomita 12 ya barabara imeshawekwa lami ngumu. Katika eneo hili jumla ya nyumba 247 zinaendelea kujengwa kati ya nyumba 370 zitakazojengwa kwa ajili ya fidia kwa wananchi waliopisha mradi huu. Aidha, ujenzi wa bandari ya Shumba mjini unaendelea na umefikia asilimia 65 ya utekelezaji, na eneo la ujenzi wa bandari ya Kizimkazi limeshapimwa kwa matayarisho ya awali ambapo ujenzi unatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwaka huu 2025.
Sambamba na hayo, serikali imefunga mkataba na kampuni ya ZF Devco kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya abiria katika eneo la Maruhubi. Mradi huo utakaojumuisha ujenzi wa jeti na ghala la kuhifadhia mizigo una lengo la kuimarisha usafiri wa baharini. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuimarisha usafiri wa baharini, serikali imeingia mkataba na kampuni ya Synergy Shipbuilders ya India kwa ajili ya ujenzi wa boti mbili za mwendo wa kasi zitakazofanya kazi baina ya bandari ya Unguja, Pemba, Tanga na Dar es Salaam. Ujenzi wa boti hizo za kisasa unatarajiwa kuanza rasmi mwezi Februari mwaka 2025. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati wadau wenzetu wa sekta binafsi, kampuni ya Azam Marine na Zan Fast Ferries kwa mchango wao katika kuisaidia kukabiliana na changamoto hii kwa kuimarisha usafiri kati ya bandari za Unguja, Pemba, Dar es Salaam na Tanga. Juhudi zinazochukuliwa za kuimarisha usafiri wa baharini zimewezesha kuongezeka kwa idadi ya abiria wanaotumia usafiri huo pamoja na vyombo vya baharini. Idadi ya abiria wanaotumia usafiri wa bahari wakiwemo wageni na watalii wamefikia 5,000 hadi 7,000 kwa siku, idadi ambayo hatujawahi kuifikia. Aidha, jumla ya meli 675 za abiria na mizigo zimesajiliwa Zanzibar. Ndugu wananchi, ujenzi wa miundombinu ni hatua muhimu katika kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi. Katika miaka 61 ya Mapinduzi, juhudi kubwa imefanywa na serikali katika ujenzi wa barabara na uimarishaji wa viwanja vya ndege. Mafanikio makubwa yamepatikana katika ujenzi wa barabara za mijini na barabara za vijijini. Hadi mwezi Disemba 2024, serikali imekamilisha ujenzi wa kilomita 73.83 kati ya kilomita 101.9 za mjini kwa kiwango cha lami na zege. Utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 68 na unajumuisha ujenzi wa madaraja ya juu mawili, yani flyover, ambapo Mwanakwerekwe imefikia asilimia 80 na Amani imefikia asilimia 50. Kuhusu barabara za ndani, hadi mwezi Disemba 2024, jumla ya kilomita 66.49 kati ya kilomita 275.9 za barabara kwa kiwango cha lami zimekamilika, sawa na asilimia 24.1 ya utekelezaji. Katika mwaka uliopita, serikali imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa barabara ya Jozani Charawe Ukongoroni Bwejuu yenye urefu wa kilomita 23.3 kwa kiwango cha lami na kuondoa changamoto ya usafiri wa barabara iliyokabili wananchi wa vijiji hivyo kwa muda mrefu. Aidha, kazi ya ujenzi wa daraja la Uzi Ng'ambwa na barabara yenye urefu wa kilomita 8.73 imeshaanza. Kadhalika, ujenzi wa barabara kuu kilomita 277 Unguja na Pemba umeanza. Kuhusu ujenzi wa barabara ya Tunguu Makunduchi kilomita 48, Fumba Kisauni kilomita 12 na Chake Chake Mkoani kilomita 43.5, serikali inakamilisha maandalizi ya ujenzi wake na inatarajiwa kuanza karibuni. Aidha, ujenzi wa barabara ya Wete Chake Chake kilomita 22.1 unaendelea ambapo hadi kufikia Disemba 2024 jumla ya kilomita 18 zimekamilika kwa kiwango cha kifusi na kilomita 11 tayari zimewekwa lami. Mradi huu umefikia asilimia 42 ya utekelezaji wake. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuimarisha huduma za viwanja vya ndege na usafiri wa anga. Mageuzi makubwa yaliyofanywa na serikali ya kuimarisha sekta binafsi yamewezesha mapato ya mamlaka ya viwanja vya ndege kuongezeka kutoka shilingi bilioni 11.6 mwaka 2019-20 na kufikia shilingi bilioni 40.2 mwaka 2023-24, pamoja na kuimarika kwa huduma za usafiri. Idadi ya abiria wanaotumia viwanja vyetu vya ndege wameongezeka kutoka abiria 1,305,222 mwaka 2021 na kufikia abiria 2,140,986 mwaka 2024. Jumla ya mashirika ya ndege 81 ya kimataifa yanafanya safari zao moja kwa moja kuja Zanzibar na kupelekea kiwanja cha ndege cha Abeid Amani Karume International Airport kupokea idadi kubwa ya abiria kwa mwaka kuliko viwanja vyote vingine vya ndege nchini Tanzania. Ndugu wananchi, kwa lengo la kuimarisha huduma za viwanja vya ndege na usafiri wa anga, serikali inafanya matengenezo makubwa ya jengo la abiria la Terminal 1 yanayotegemewa kukamilika mwezi Februari mwaka 2025 pamoja na kuendeleza ujenzi wa jengo jipya la abiria la Terminal 2 litakalokuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya abiria 1,400,000.
Kwa mwaka unakwenda pamoja na ujenzi wa maegesho ya gari 200 kwa wakati mmoja. Mradi huu unatarajiwa kukamilika mwaka 2025 ukigharimu dola za Kimarekani milioni 34. Hatua hii itaimarisha uwezo wa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume wa kuhudumia abiria zaidi ya milioni 3 kwa mwaka na kuongeza ufanisi. Aidha, hatua ya ujenzi wa kituo cha biashara yani business center katika jengo la Terminal 3 kwa kushirikiana na kampuni ya East African Developers Limited kutaimarisha huduma ya kuongeza haiba katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Kuhusu ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba, serikali imekamilisha matayarisho pamoja na malipo ya awali. Kazi ya uwekaji vifaa vya ujenzi katika eneo la kazi, matayarisho na ulipaji wa fidia kwa wananchi watakaopisha mradi huu inaendelea. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio yanaendelea kupatikana katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za umeme. Serikali ilifanya uamuzi wa kupunguza bei ya kuunganisha umeme kwa wananchi kwa wastani wa asilimia 50. Punguzo hilo ni kutoka shilingi 464,000 hadi shilingi 200,000 kwa gharama za uungaji usiozidi mita 30. Vilevile kutoka shilingi milioni 1,700,000 hadi shilingi 690,000 kwa gharama za uungaji wa nguzo moja na kutoka shilingi milioni 2,600,000 hadi shilingi milioni 1,040,000 kwa gharama ya uungaji wa nguzo mbili. Hatua hii pamoja na mageuzi makubwa yaliyofanywa na serikali katika shirika la umeme kumeimarisha upatikanaji wa huduma ya umeme kwa kuongezeka kwa idadi ya wananchi walioungiwa umeme pamoja na kuongeza usambazaji wa huduma hiyo. Hadi mwezi Julai 2024, jumla ya wateja wapya wa umeme 115,242 wameunganishiwa huduma hiyo. Aidha, serikali imefanikiwa kupeleka huduma za umeme katika vijiji 222 kati ya Novemba 2020 hadi Agosti 2024. Kiwango hicho ni sawa na asilimia 72 ya lengo la kuunganisha vijiji 305 vilivyokusudiwa kufikiwa na huduma hiyo. Katika kuhakikisha Zanzibar inakuwa na huduma za uhakika za uzalishaji wa umeme, serikali kupitia ZECO inaendelea kusimamia utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme kwa nishati ya jua kwa ushirikiano na kampuni ya Generation Capital Limited ambayo kwa awamu ya kwanza itazalisha megawati 30 za umeme katika eneo la Bambi. Kwa upande wa Pemba, kampuni ya ESR itazalisha megawati 15 za umeme wa jua eneo la Micheweni. Miradi hiyo inatarajiwa kukamilika mwaka 2025. Aidha, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa Zesta ambapo utazalisha megawati 18 za umeme wa jua pamoja na mfumo wa kuhifadhia umeme wenye uwezo wa kuhifadhi megawati 40. Ndugu wananchi, elimu ni moja ya vipaumbele vya serikali katika awamu zote za uongozi baada ya mapinduzi kwa kuzingatia umuhimu wake katika kuandaa nguvu kazi ya taifa. Tunapoadhimisha miaka 61 ya mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana nchini kutokana na mageuzi makubwa yaliyofanywa na serikali kwa lengo la kuimarisha sekta ya elimu. Hatua zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya elimu kwa ujenzi wa skuli mpya za ghorofa zenye miundombinu ya kisasa ya maabara, maktaba pamoja na vyumba vya kompyuta na kufanya ukarabati wa skuli za zamani. Jumla ya madarasa mapya 2773 yamejengwa katika kipindi cha miaka 4 kupitia ujenzi wa skuli 35 za ghorofa. Idadi hiyo ni sawa na ongezeko la asilimia 184.8 ya malengo ya ilani ya CCM ya mwaka 2020 ya kujenga madarasa 1500. Kwa mwaka huu wa fedha 2024/25, serikali inalenga kujenga madarasa 2037 ambapo ujenzi wake umeshaanza kupitia ujenzi wa skuli mpya 79 zikiwemo 53 za chini na 26 za ghorofa. Lengo la serikali ni kumaliza kabisa changamoto ya wanafunzi kuingia kwa shifti katika skuli zetu na kuondoa msongamano wa wanafunzi madarasani. Ndugu wananchi, serikali imeweka mazingatio katika kuimarisha miundombinu yenye kuwajengea vijana ya ujuzi na maarifa katika fani mbalimbali za ajira. Hivi sasa tumeanza mchakato wa ujenzi wa vyuo vitano vya mafunzo ya amali, chuo cha ubaharia na ujenzi wa karakana 33 zitakazojengwa katika skuli tatu za sekondari katika kila wilaya. Hatua hii ni kujiandaa na mabadiliko ya mitaala ya sekondari inayotarajiwa kuanza kutumika mwaka huu wa 2025. Katika kuhakikisha dhamira ya serikali ya kuimarisha sekta ya elimu inafanikiwa, Bajeti ya elimu imeongezwa kutoka shilingi bilioni 265.5 mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 830 mwaka 2024/25, sawa na ongezeko la asilimia 212.6. Uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika elimu umeweza kuleta mafanikio ya kuongeza kiwango cha ufaulu wa wanafunzi katika mitihani yao ya taifa. Takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika mitihani ya kidato cha 4 umeongezeka kutoka asilimia 56.1 mwaka 2020 hadi asilimia 85.7 mwaka 2023. Matokeo ya mtihani ya kidato cha sita ya mwaka 2024 yanaonyesha mafanikio makubwa zaidi, ambapo asilimia 99.6 ya watahiniwa wamepata ufaulu wa kujiunga na vyuo vikuu. Katika kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa ya kujiunga na elimu ya juu wanapata fursa hiyo, serikali imeongeza bajeti ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 11.5 mwaka 2021/22 hadi shilingi bilioni 33.4 mwaka 2024/25. Ongezeko hilo limewawezesha vijana wanaonufaika na mikopo ya elimu kuongezeka kutoka 4289 hadi 6060, wakiwemo vijana wa ngazi ya stashahada, yani diploma. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ujenzi wa skuli mpya zinazojengwa umezingatia kuwepo kwa vyumba vya kompyuta, projekta na huduma ya hakika ya internet ili kwenda sambamba na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Aidha, serikali imeanza kuziunganisha skuli na mkonga wa taifa ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za mtandao. Katika kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu hasa wa masomo ya sayansi, serikali imeajiri walimu wapya 3531, ambapo katika mwaka huu wa fedha 2024/25 ilipanga kuajiri walimu 1867. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 61 ya Mapinduzi, juhudi kubwa imefanywa na serikali katika kuimarisha huduma za afya nchini. Mageuzi makubwa yamefanywa katika muundo wa uendeshaji wa huduma za afya. Serikali imeimarisha miundombinu ya afya kwa kujenga hospitali 10 za kisasa za wilaya na moja ya mkoa wa Mjini Magharibi zenye huduma bora za tiba zikiwemo za kibingwa pamoja na vifaa vya kisasa vya uchunguzi wa maradhi. Kuwepo kwa hospitali hizi kumefungua ukurasa mpya wa upatikanaji wa huduma za afya hapa nchini pamoja na kuboresha mfumo wa rufaa katika sekta ya afya. Kwa lengo la kuimarisha huduma za afya katika ngazi ya msingi, serikali imeanza ujenzi wa vituo vya afya 10 na dispensary 35. Kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China, serikali imekamilisha ujenzi wa nyumba za kuhudumia familia 75 katika hospitali ya Abdallah Mzee. Aidha, ujenzi wa nyumba za wafanyakazi katika hospitali za wilaya ya Mwera Pongwe, Pangatupu na Kitogani kwa Unguja na Vitongoji na Kinyasini kwa Pemba zenye uwezo wa kukaa familia 16 kwa kila moja upo katika hatua za mwisho. Lengo ni kuwezesha watumishi wa sekta ya afya kuwa na mazingira mazuri ya kutekeleza majukumu yao. Ndugu wananchi, hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya afya vya serikali na hospitali imeimarika kutokana na kuongezeka kwa bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 17 mwaka 2020/21 hadi bilioni 40 mwaka 2024/25. Upatikanaji wa usambazaji wa dawa umeimarika kutoka asilimia 65.5 mwaka 2020 hadi asilimia 95 katika hospitali za wilaya na asilimia 74 katika vituo vya afya kwa mwaka 2024. Aidha, serikali imeimarisha nguvu kazi ya sekta ya afya kwa kuongeza idadi ya watumishi wa kada mbalimbali walioajiriwa kutoka 559 mwaka 2020/21 hadi kufikia 2008 mwaka 2023/24. Vile vile watumishi 497 hivi sasa wapo masomoni, wakiwemo madaktari bingwa 84, wauguzi bingwa 45 na madaktari wa ngazi ya degree 128. Vile vile watumishi 191 wakiwemo madaktari bingwa 19, wauguzi 46, wataalamu wa ganzi na usingizi 11 na wataalamu wengine wa ngazi ya degree wamerudi masomoni na wanatarajiwa kuongeza nguvu katika jitihada za serikali za kuimarisha huduma za afya. Aidha, sekta ya afya imefanikiwa kuongeza kiwango cha chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 kutoka asilimia 83 mwaka 2020/21 hadi asilimia 95 mwaka 2023/24. Mafanikio haya yanatokana na juhudi za serikali kuleta mageuzi katika huduma za afya kwa kushirikiana na sekta binafsi, hatua ambayo imeleta manufaa makubwa kwa wananchi. Ndugu wananchi, upatikanaji wa huduma za maji safi na salama kwa wananchi kumepewa kipaumbele. Serikali imeendelea kuimarisha uzalishaji, uhifadhi na usambazaji wa huduma za maji safi na salama kwa wananchi wanaoishi mijini na vijijini Unguja na Pemba. Serikali imefanikisha utekelezaji wa miradi miwili mikubwa ya maji ambayo ni mradi wa uhuishaji na uimarishaji wa huduma za maji Zanzibar wenye thamani ya dola za Marekani 92.18 milioni na mradi wa uimarishaji huduma za maji wa fedha za ahueni ya Uviko 19 wenye thamani ya shilingi bilioni 40.2. Kupitia mradi wa uhuishaji na uimarishaji huduma za maji, jumla ya matangi 15 yenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 134 yamejengwa, visima 64 vyenye uwezo wa kuzalisha wastani wa lita za maji milioni 177 kwa saa vimechimbwa pamoja na ulazaji wa mabomba kilomita 466.9. Kupitia mradi wa uimarishaji huduma za maji mijini na vijijini na mradi wa fedha za ahueni ya Uviko 19, jumla ya visima 38 vimechimbwa na 28 kati ya hivyo vimeanza kutumika. Serikali pia kupitia ZAWA imefanikiwa kuviendeleza visima 26 kati ya 36 vya mradi wa maji wa RAK ambavyo vinatoa huduma. Aidha, kazi ya ujenzi wa matangi 10 ya kuhifadhi maji yenye uwezo wa kuhifadhi lita milioni 10 kwa pamoja umekamilika. Juhudi hizi za serikali za kuimarisha huduma za maji safi na salama zina lengo la kuhakikisha huduma hii inakuwa endelevu na inawafikia wananchi kwa shehia zote za Unguja na Pemba kwa saa 24. Ndugu wananchi, ujenzi wa majengo kwa ajili ya makazi, ofisi na biashara umepewa umuhimu mkubwa. Serikali imeendeleza ujenzi wa nyumba za makazi mijini na vijijini. Ujenzi wa nyumba za makazi 276 unaofanywa kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii katika eneo la Tomondo umekamilika. Aidha, serikali kupitia shirika la nyumba imekamilisha ujenzi wa nyumba 72 eneo la kwa Mchina na nyumba 8 na maduka 20 eneo la Mkungu Malofa Pemba. Serikali ina lengo la kujenga nyumba 3000 eneo la Chumbuni ambapo ujenzi wa awamu ya kwanza wa nyumba 1095 unaendelea. Miradi mingine itakayotekelezwa ni ujenzi wa nyumba 24 Kiembe Samaki, nyumba 1095 Kikwajuni, nyumba 548 Kisakasaka B, nyumba 240 Kisakasaka A, nyumba 209 Saateni, nyumba 120 Nyamanzi na nyumba 180 Mbaoni Mfikiwa Pemba. Serikali imetenga maeneo maalumu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi kwa wananchi kwa kila wilaya. Kwa lengo la kuimarisha haiba ya mji na kuondoa changamoto ya kukosa maegesho, serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii imekamilisha ujenzi wa maegesho ya kisasa katika eneo la Malindi pamoja na mradi wa kituo cha mabasi Kijangwani. Jitihada hizi zimekwenda sambamba na ujenzi wa maduka ya biashara na maegesho Darajani, maeneo ya mapumziko na bustani Mnazi Mmoja, eneo la mapumziko na michezo ya watoto Mbweni, pamoja na eneo la maonyesho ya biashara Nyamanzi. Serikali inaendelea kuwakaribisha wawekezaji katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, kumbi za mikutano na majengo ya biashara. Ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa kilimo, serikali imefanya juhudi za kuimarisha sekta hiyo. Ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji awamu ya kwanza katika mabonde 6 yenye ukubwa wa hekta 1053 katika mabonde ya Kilombero hekta 292, Cheju hekta 315, Kibokwa hekta 147, Kinyasini Unguja hekta 184, Chaani hekta 71, Mlemele hekta 44 yamekamilika. Pia ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji awamu ya pili katika bonde la Cheju B umekamilika ambapo utawanufaisha zaidi ya wakulima 2100. Lengo la mradi huu ni kuongeza uzalishaji wa mpunga hadi tani 15 kwa hekta na kuondokana na kilimo cha kutegemea mvua. Serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 5.5 kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kupata pembejeo za kilimo kwa bei nafuu zikiwemo mbolea, mbegu na dawa. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuimarisha sekta ya michezo nchini. Serikali imefanya juhudi kubwa kuimarisha miundombinu ya michezo, hususan kufanya matengenezo makubwa ya viwanja vya Amani na Gombani viweze kukidhi viwango vya michezo ya kimataifa. Ukarabati wa uwanja wa Mao Zedong unaoendelea pamoja na kuanza ujenzi wa viwanja 17 vya michezo vya wilaya na mikoa.
Katika kuhakikisha tunaongeza viwanja vya michezo na kwenda sambamba na malengo ya kukaribisha mashindano ya mpira ya CHAN yanayoshirikisha wachezaji wa ndani yanayotarajiwa kufanyika mwezi wa Februari mwaka huu wa 2025 na mashindano ya AFCON mwaka 2027, serikali imeanza kuimarisha viwanja vyetu pamoja na kujenga viwanja vipya vya michezo katika maeneo ya Maisara. Aidha, ujenzi wa hoteli ya Amani sambamba na ujenzi wa ukumbi wa mikutano na maeneo kwa ajili ya michezo ya ndani katika complex hiyo umekamilika. Jitihada za kuimarisha miundombinu ya michezo zimevutia kufanyika kwa mashindano mbalimbali yakiwemo mashindano ya kanda na kimataifa ya michezo ya wavu, mashindano ya CAF ya African Schools Championship, mashindano ya riadha Afrika Mashariki na Kati na mashindano ya ITF Taekwondo na Martial Arts. Vile vile baadhi ya timu kubwa kutoka Tanzania bara zimechagua michezo yao kufanyikia Zanzibar. Kwa lengo la kuziandaa timu zetu za taifa za Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, mashindano ya Kombe la Mapinduzi yanayofanyika Pemba katika uwanja wa Gombani mwaka huu yameshirikisha timu za taifa. Nachukua fursa hii kuyapongeza mataifa yaliyoshiriki na pia na kupongezeni wananchi kwa kufuatilia mashindano hayo ambayo yana mchango mkubwa wa kuimarisha sekta ya michezo. Aidha, mashindano hayo yataitangaza nchi yetu kimataifa sambamba na kuadhimisha sherehe zetu za Mapinduzi. Ndugu wananchi, tunapoadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, tunashuhudia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya sheria. Juhudi kubwa zimefanywa na serikali katika kuimarisha miundombinu ya mahakama kwa kufanya ukarabati mkubwa wa majengo pamoja na kujenga ofisi mpya za mahakama kote Unguja na Pemba. Mradi wa ujenzi wa majengo ya mahakama umefikia asilimia 73 ya utekelezaji, ukihusisha ujenzi wa majengo ya mahakama za mikoa na wilaya. Serikali imedhamiria kuwapatia waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi wa mahakama mazingira bora ya kufanyia kazi zao na pia wananchi kupata huduma ya mahakama katika sehemu zenye ubora. Kwa lengo la kuongeza ufanisi na kasi ya uendeshaji wa kesi, serikali imeongeza idadi ya majaji kutoka 8 hadi 14, kati yao majaji 5 ni wanawake. Takwimu zinaonyesha kuwa kasi ya uendeshaji kesi imeongezeka, ambapo katika miaka minne jumla ya kesi za madai zilizofunguliwa mahakamani ni 114, ambapo tayari kesi 73 zimekamilika. Mafanikio haya yamechangiwa na kwa kiasi kikubwa na mikakati ya serikali kupitia taasisi zinazosimamia sheria kuimarika kiutendaji pamoja na kuimarishwa kwa mazingira ya kufanyia kazi. Ndugu wananchi, ushirikishwaji wa wananchi katika vyombo vya maamuzi ni msingi wa demokrasia na utawala bora. Awamu zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimezingatia haki hiyo muhimu ya kikatiba kwa wananchi wa Zanzibar. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani na kupongeza uongozi, wajumbe na watendaji wa Baraza la Wawakilishi kwa kazi kubwa na nzuri wanaoifanya ya kuwakilisha wananchi na kusimamia serikali kwa umahiri mkubwa. Utendaji mzuri wa Baraza la Wawakilishi umewezesha kutoa ushauri bora kwa serikali, kupitishwa kwa sheria mbalimbali na kupitisha bajeti ya serikali. Nawaahidi kuendeleza ushirikiano kwa kuhakikisha chombo hiki kinatekeleza majukumu yake ya kikatiba kwa mafanikio zaidi. Nachukua fursa hii kutoa shukrani kwa watendaji wote wanaohusika na utoaji wa msaada wa kisheria kwa mchango wao mkubwa kuwasaidia wananchi wasio na uwezo katika kukabiliana na masuala yao yakiwemo kesi za udhalilishaji. Ndugu wananchi, tukiwa tunaadhimisha miaka 61 ya Mapinduzi, mafanikio makubwa yamepatikana katika kuimarisha muungano wa Tanzania kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tokea kuanzishwa kwa utaratibu wa kushughulikia hoja za muungano mwaka 2006, jumla ya hoja 26 zimejadiliwa na 22 kati ya hizo zimeshapatiwa ufumbuzi. Aidha, jumla ya vikao 60 vya ushirikiano baina ya wizara na taasisi zisizokuwa za muungano vimefanyika. Zanzibar imeendelea kunufaika na mgawanyo wa mapato yanayotokana na misaada kutoka nje. Vile vile Zanzibar inanufaika kwa miradi inayotekelezwa katika pande mbili za muungano zikiwemo ajira za taasisi za muungano na mikopo ya elimu ya juu. Kupitia TASAF, jumla ya shilingi bilioni 3.1 zimetolewa kwa miradi 15 inayotekelezwa Zanzibar katika sekta ya elimu, afya na maji. Aidha, katika mpango wa kuzinusuru kaya maskini hadi mwezi Novemba 2024, jumla ya shilingi bilioni 50 zimetolewa kwa kaya maskini za Zanzibar. Ndugu wananchi, Nchi yetu inakabiliwa na uchaguzi mkuu wa dola mwaka huu wa 2025. Uchaguzi ni tukio muhimu la kuchagua viongozi na wananchi kuitumia haki yao ya kikatiba na kushiriki zoezi hilo. Serikali zote mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kupitia tume za uchaguzi NEC na ZEC, zinaendelea na hatua za maandalizi ili kuhakikisha zoezi hilo muhimu linafanyika kwa misingi ya haki na sheria. Kama nilivyosema katika risala yangu ya kuuaga mwaka wa 2024 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2025, ni wajibu wetu sote kuhakikisha tunadumisha amani ya nchi yetu kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Viongozi wa kisiasa, asasi za kijamii, viongozi wa dini na wananchi sote tutekeleze wajibu wetu huu muhimu wa kudumisha na kulinda amani tuliyonayo ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Ndugu wananchi, nahitimisha hotuba yangu ya maadhimisho ya miaka 61 ya Mapinduzi kwa kuwashukuru wasaidizi wangu wakuu, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Makamu wa Pili wa Rais kwa kutekeleza vyema dhamana zao. Aidha, natoa shukrani kwa mawaziri, naibu mawaziri, wakuu wa mikoa na wilaya, watendaji na watumishi wote wa serikali, maafisa na wapiganaji wa vyombo vya ulinzi na usalama vya SMZ na SMT, viongozi wa dini, sekta binafsi na washirika wetu wa maendeleo, wakiwemo serikali za nchi rafiki, mashirika na taasisi za kitaifa na kimataifa kwa ushirikiano wao. Shukrani maalum nazitoa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wastaafu, viongozi wa vyama vyote vya siasa na wananchi wote kwa ushirikiano unaotupa katika kufanikisha majukumu ya serikali. Tumuombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano na atupe uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa ufanisi zaidi. Na kutakieni nyote kila la heri katika kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi daima. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.